Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Kijana kutoka Mfangano Island. Na mimi nataka niongelee ni tuliona jana Trump alialika Rigathi Gachagua wakati walikuwa wanamwapisha kama president. Mimi nataka niambie Gachagua, Gachagua bado unatambulika. Sasa kitu mimi Gachagua, kitu naweza kuomba ni kitu moja. Inafaa uweke Wakikuyu sasa pamoja. Kama anania na kutambua, watambui Kasongo. Hadi Trump anauliza, anataka kujua what's the meaning of Kasongo. Na hajapata mwenye ana explain the word Kasongo. Sasa nataka niambie Gachagua kitu utafanya. Wacha ile siasa unapiganga ukitaka kutoa uchi ya Ruto, mara unamwambia ati anafanya, wachana na hiyo siasa. Mimi advice ninaweza kukupatia, chukua Wasapere waweke pamoja. Ukishaweka pamoja na alafu sasa wewe kuwa kama mtetezi wa Kenya. Kitu mbaya Ruto na Raila wanafanya mbaya, kosoa. Sasa 2027 ikifika, mwenye mtakuja nayo ndio tutapatia president. Alafu uchukue Okiya Omtatah, uchukue Natembeya, hata Babu ashatupwa nje na watu ODM, uchukue Babu, Babu pia hana mtu, anakaa kama mtoto yatima. Uchukue Babu uweke hapo, uchukue nani Matiang'i, mtengeneze team. Kwa sababu sasa sisi tunangojea mwenye mtatuambia ni huyu atakuwa president, mwenye atasimama huyu tunangojea. Alafu nimesahau, msiwache nani nje, msiwache nani Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro yeye alikuwa Ruto anamtumia vibaya, akagundua Ndindi Nyoro anamtumia vibaya, akaamua kuachana mambo ya William Samoei Ruto. So naona aliacha Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah ametumiwa kama toilet, ametumiwa kama condom, sasa ametupwa hapo, ametumiwa kama malaya. Sasa anaonekana tu ni mwanamke mwenye ametumia sasa hana hata utamu. William Samoei Ruto ameshamwacha hivyo hadi WhatsApp ashamtoa. Na tulikuambia hapa Kimani Ichung'wah, tulikuambia hapa mapema, Ruto ni mjanja. William Samoei Ruto alikuwa anataka kutumia vibaya ndio kosana na Wakikuyu. Sasa mimi nataka nikuulize Kimani Ichung'wah, ukirudi Mount Kenya utaambia nini Wakikuyu? Kwa sababu already Wakikuyu wote hawakutaki. Wewe ndio ulifanya Rigathi Gachagua akatolewa nje. Wewe mmoja umefanya hadi wakafukuza huyu kijana wa Western huyu anaitwa nani? Huyu mwenye alipelekanga kina Malala, wewe ndio umefanya Malala akafukuzwa. Sasa wewe umeharibia watu wengi kazi kwa sababu yako. Sasa saa hii wewe ndio inakulamba. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, sisi mtu enemy wetu hii Kenya ni William Samoei Ruto. Na mimi jana niliwaambia, nasikia wana threaten watu watatuua. Ati mlitutishia mimi Songa na Nuru na mimi. Ati tusijaribu kuongea jina ya Raila, tusijaribu kuongea jina ya Ruto. Mimi nataka niwaambie for free, kama mwezi fanyia Wakenya kazi, Mungu mmoja tutawaambia ukweli. Mimi William Samoei Ruto, mimi nakuambia ukweli. Mimi nakuambianga kila siku, mimi sina mzazi. Mimi hakuna kitu nangojea hapa dunia. Hata ukiniua saa hii, hakuna mamangu mwenye atalia. Marafiki zangu watanibeba, wanipeleke huko Homa Bay na nizikwe na wasahau mambo ya Kidero imeisha hivyo. Sasa kama wewe unataka kuniua na wewe Raila wako, mimi niko ready. Lakini kitu mtafanya, mwache kunyanyaza Wakenya. Na mambo ya kuadopt watoto wa watu, hiyo nayo tunawaambia for free. Mwachane na watoto wa watu. Mtu ukiona anakuweka kwa sanduku, which means wewe umekufa, uko tu kwa hiyo seat, ni kama mwenye amekufa. Ni kama wewe umeletewa mwanamke kwa nyumba, mwanamke anajaribu hata kuvaa nguo fupi fupi, wewe huoni. Kitu yake imelala tu. Ni kama William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alipatiwa hii kitu. Chebukati alimpatia, lakini imemshinda kufanya naye, alililia, lakini imemshinda. Na mimi nimekuja kupata hii Kenya, watu wakora ni pastor. Mimi sitawahi kanyaga kanisa. Naambia nikikufa, hata pesa sikuja kwa matanga yangu. Hata kama ni Nuru atakuja aombe tu wafanye ibada kidogo na nimwagilie mchanga. Hata kama ni Omosha kuja niwekee ibada tu kidogo kidogo na nizikwe. Wao wachungaji ndio tuletea hao wakora. Ati William Samoei alikuwa anawamwagia pesa, wakatuletea Pastor Muongo. William Samoei Ruto yeye kumbe alikuwa pastor bandia. Ukiangalia, ukikompea mapresident wote, William Samoei Ruto ndio mtu hakuna kitu amefanyia watu. Sasa ni 3 years. Alafu mjinga mwingine mwenye anatembea na akala, anatembea na longi yenye inauzwa pale Korogocho 10 bob na t-shirt ya 5 bob. Anakuja kusema William Samoei Ruto ati tena tano tena tena ongezewe tano nyingine. Bwana, kama unajua mtu mwenye anasema William Samoei Ruto akuwe president 2027, huyo ni mtu ana bibi, ni mtu asimamishi, ni mtu mwenye ana pale analala, yeye anakula kama mwewe. Akipata anabangaisha, akiona tukikula maembe yako anakuomba. Huyo ndio mtu anasema William Samoei Ruto akuwe president tena. Lakini mtu mwenye anajua rent inalipwa aje, mtu mwenye anajua unga ya chapati inanunuliwa aje, mtu anajua school fees ni nini, hawezi sema William Samoei Ruto akuwe president. Na mimi nataka niwaambie 2027 na kuambia mtatuua. Ati mnajaribu kukidnap watu ndio tuogope. Wale hatutaogopa. Bwana, hata mtuuzie uoga. Bwana, mimi nawaambia kila siku, hao vijana wa saa hii sio watu wa 7. Vijana wa saa hii ni wale vijana wamechanuka. Wale vijana walienda shule. Wale watu wa 7 walikuwa wanajua class 6. Wanajua class 5. Anasema amesoma. Lakini mtu ameng'ang'ana amesoma amemaliza form 4. Mtu anatembea na makaratasi akienda kutafuta kazi hapati kazi. Mtu ametembea hadi kiatu ile soli imeisha. Alafu namwambia ati William Samoei tena kalie miaka 5. Na kuambia sisi tunaomba. Mimi acha kuweka jeneza. Mimi naomba hata niamka asubuhi nisikie William Samoei amezimia. Wale sivutangi bangi, sikunyongi pombe. Nitavuta bangi hadi nitembee Richard Town. Kwa sababu William Samoei ameenda nyumbani. Mimi nawaambia mtu amefanya William Samoei Ruto huyu amefanya mtu mwenye alikuwa anaishi kwa bed sitter, sasa ameenda kuishi kwa nyumba ya nini ile ya carton. Yule mwenye alikuwa anaishi kwa one bedroom ameenda kuishi kwa nyumba ya mabati. Yule mwenye alikuwa anaishi kwa nyumba ya mabati ameenda kuishi nyumbani. Mtu kama huyo bado utamsupport? William Samoei Ruto amefanya tukikutana na msichana, ukimwangalia hivi akikuangalia unamwogopa kwa sababu anaenda kula sabuni kwa nyumba. Kama wewe unakaa wiki mzima huna kazi, ona hao ni watu wote wamekaa kwa kiwanja. Saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 8, mtu ameshatoka kazi. Kazi gani yenye watu wametoka? Wao watu William Samoei amekalia kazi yao. William Samoei amekalia kazi yao, Mudavadi amekalia kazi yao, Wetangula amekalia kazi yao. Ule mwingine wa kuchukua maslahi na kioo kituachia mama wazee Atwoli amekalia kazi yao. Na ninawaambia vijana, mwenye atarudishia kazi yenu anatembea, Joji anatembea. Joji anatembea amesema yeye akiweka Biblia chini, kila mtu ako na kazi. Kila mtu ako na ajira, kila mtu ako na business. Sasa anatembea ndo tutasimama na yeye. Na mimi nataka niambie timu anatembea. Mkitaka mzuri tushinde William Samoei Ruto, msing'ang'anie kitu. Mwambie kama na anatembea mnapatia. Wao wengine tutawapanga mahali pengine. Na mimi nataka niambie anatembea, ukitaka uwini kitu, uende uchukue Ndindi Nyoro kwa deputy wako. Alafu Babu Owino mtaweka Minister of Education. Unajua Babu ndo amesema kwa watu. Yeye ndiye atakuwa Minister of Education. Ndio tutarudishia Matiang'i. Tunapanga kazi yetu kwa 2027 itakuwa. Na mimi nataka niambie maboys. Bwana, mtu asikuuzie uoga, tunaona makidamu mwenzako uogope. Sisi hatuogopangi. Kama sisi tumekaa jela miezi 2 na bado tunapiga siasa. Ingekuwa mimi ni muoga, ningekuwa nimerudi kwa tumbo ya mama. Na kama wewe ni muoga 2027 rudi kwa tumbo ya mama yako. Kama wewe ni muoga. Sisi 2027 tukishaamka, tukishapiga kura, hakuna kutoka kwa hiyo kituo, tutakaa hapo hadi tusikie Natembeya ashapatiwa ndio tutoke hapo. Kama si hivyo tutauliwa. Tunauliwa tu hapo. Tuachie Raila na Ruto hii Kenya watawale kama washatuua sisi wote. Lakini tunajua Trump venye amekalia na kuambia William Samoei jaribu kuua watu. Hata Trump amesema mzuri. Jana alisema mzuri. Ruto, weka watu wako wakuwe na freedom. Wacha watu wako wakuwe na freedom ya kuongea ukweli. Na mambo ya kukidnap watu walisema wachana nayo. Kitu fanyia Wakenya kazi. Hii mambo unamwaga mafuta kuenda kufuatana. Sasa mtu kama mimi unanifuata na Subaru, niko na nini? Niko na makende meyang. Niko tuna makende, sasa unanitafutia nini? Kama nini unanitafutia? Mimi sina kakitu. Mimi niko tuna 1,200. Mbora na makende peke yake, makende mbili. Nini unanitafutia? Mimi sina kitu. Mimi nataka niwaambie 2027 wao watu tunapeleka nyumbani. Na kama wewe ni muoga, mimi rudi kwa tumbo ya mamako. Mimi na si muoga. Mimi nilikufa kama 2027 haijafika.
Nataka niambie Wakikuyu, nyinyi ndio mtulipatia huyu mtu. Sasa wakati yenu mtungane na Wakenya wengine tupeleke huyu Ruto nyumbani. Nyinyi ndio mtulipatia huyu mtu mkuru ndio Otile tena. Sasa wakati mnapeleka William Samoei Ruto nyumbani, mwite Otile tena tena tumpeleke nyumbani. Hiyo ndio kazi nimewapatia. Nataka niambie Wakikuyu, tuna ubaya, mliomba msamaha, tumekubali. Tunataka mtusaidie kupeleka huyu Otile tena wenu nyumbani. Ruto lazima uende nyumbani, hiyo nani nimekuhakikishia. Hata ukasirike, ulie, uweke kwa sura huko usitolewe, unaenda nyumbani. Sisi tuwezi kuwa na program fulani ya mtu. Jana naenda kudanganya watu Bungoma ati mkitoka hapa ati sijui pesa sijui ya nini watapata ya KCB. Yaani William Samoei ameona watu ni wajinga. Unadanganya mtu ati pesa inaenda kuingia kwa simu yako na kuna kazi yenye umefanya. Bwana William Samoei, watu si wajinga. Nasikianga watu wanasema watu si wajinga hapa Kenya. Hata sisi si wajinga. Yaani udanganye Masai na Masai siku hizi hadanganyi. Masai mwenye alikuwa anadanganywa kitambo ati Masai siku hizi hata anajua kuvaa Timberland. Masai siku hizi anajua kuvaa Sahara. Masai siku hizi anajua kuvaa jeans. Masai siku hizi havai kiko ya Masai. Wamechanuka. Sasa ukitaka kudanganya watu, yaani udanganye Nick, udanganye Shalin, udanganye na watu wengine, lakini Wakenya wamekuwa werevu. Hata Wakikuyu wenye uliwadanganya wamekuwa janja. Hata wewe unadanganya Wakikuyu utawapatia kazi. Kazi wewe unawapatia ukienda Mount Kenya unapeleka mchele na nyama. Ati hiyo ndio kazi uliwapromise. Bwana, Wakikuyu wamekuwa janja. Na nakuambia msifikirie Wakikuyu ni wajinga. Wakikuyu wanangojea tu 2027 ifike, ndio mtajua Kikuyu kumbe wanataka kulipisha kisasi. William Samoei utalilia kwa choo. Na mimi nataka niambie MP, kama unajua wewe ni MP ufanyie watu kazi, wa 2027 utaenda na Ruto Sugoi. Ati wewe wananchi hawezi ongelea mwananchi. Wewe unaongelea vitu zenye hazi make sense. Mwananchi anaumia, sasa watoto na kidnap, hakuna mwenye anaongea. Sisi hapa Jacaranda tunaongea peke yetu. Watu walipatiwa pesa wamekalia kiti na matako mbili. Waongei, wao wakaa mzuri, lakini watu wa watu wanauliwa. Wewe mtu unatembea kwa barabara unatupwa kwa gari, alafu amuongei. Na kuambia 2027 mtaona moto. Asanteni.
Huyo jamaa.